Ujumbe wa leo. Watoto ni kama bustani yenye maua mazuri ya kupendeza. Ili maua yakue, huhitaji mahitaji machache muhimu kama vile ardhi, mwanga wa jua, hewa na mbegu. Halikadhalika vile vile mtoto huhitaji mahitaji machache muhimu ili kukua kwenye haiba nzuri ndani yake. Mtoto anahitaji kulainishwa kwa ushauri na mazungumzo ili kufanya kazi katika akili yake. Kitu muhimu cha kulainisha moyo wake ni dhikri ya Ahlul Bait alayhimussalam. Wakati moyo unapokuwa laini, hapo ndipo ushauri uliotolewa kwa kweli huweka nafasi katika mioyo yao. Panda mbegu za ushauri wakati unaofaa na utapata matokeo mazuri ya kudumu. Fanya kwa kadri ya hali ya akili ya mtoto ilivyo. Shughulika nao kwa upole na wingi wa subira. Mpe mtoto wako mazingira mazuri ambaye ni pamoja na michezo, na muhimu zaidi ni mazingira ya Kiislamu. Waislamu wa vitendo, ambapo anaona na kufanya kwa matendo kila anachofundisha kutoka kwa wazazi wake. Wakati wakiwa na furaha kiakili na kimwili, watakusikiliza. Msimulie mtoto wako kuhusu viumbe mbalimbali vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mfano jua, mwezi na jinsi tunavyonufaika navyo katika maisha yetu. Kimsingi, jenga imani yao juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.